Kwa jina naitwa Agnes Mariko Kabashi. Sisi pale nyumbani tangu tumezuiliwa sasa hivi ni miaka 14. Tulikuwa tunaishi na familia na baba yetu. Nyumba ikapasuka, nyumba mpaka ikadondoka, tumedhibitiwa tusijenge. Ilibidi tusambaratike, kila mtu kwenda kwenye upangaji. Mpaka dakika hii ni miaka 13 tuko kwenye upangaji. Pesa tuliyopoteza ni nyingi. Tuna watoto tunasomesha, gharama mpaka inatukosa ya kusomesha watoto wetu. Mwaka huu mimi mwenyewe binafsi kuna wajukuu wawili wanaingia kidato cha kwanza, kuna mjukuu mmoja yuko kidato cha tano. Ninajiuliza nifanye nini ili nipate pesa ya kusomesha hawa watoto. Kama nitapeleka watoto shule, tutalala nje, mwenye nyumba atatufukuza, tutaishi wapi? Pale tumeshapaacha wazi kabisa. Ninaiomba serikali iweze kutusimamia na kututetea. Kama ni mafao yetu watulipe, tutafute viwanja vingine pembeni ili tuweze kujenga na kuishi. Tutakufa.
Mimi jina langu naitwa Lwamga Sarugwisha Buhiri na mkazi wa hapa wa Nyampande Nyasenga. Ila sisi tulikuwa na nyumba zetu zinawekewa kigingi, mpaka na sasa hivi tuko kwenye upangaji, tunataka kuendeleza, wanatukataza wale wa TANROADS. Sisi tufanyaje? Tunaomba serikali mtusaidie kwa hilo ili tutoke kwenye upangaji. Tunaomba sana serikali, tunaiomba itusaidie tutoke kwenye upangaji. Kama tunaendeleza kujenga nyumba, mtusaidie tuanze kufanyaje, tuendeleze, tuanze maisha upya. Mimi ombi langu naomba nitoke kwenye upangaji kwa sababu tuandikia nyumba zetu kubomoa, lakini nyumba zetu zinaanguka. Sasa hivi tuko kwenye upangaji. Ila tunaomba Rais Samia mtusaidie, Munge Tabasamu, watu wa mbele mtusaidie liombi, lakini tutoke kwenye nini? Kwenye upangaji.
Kwa majina anaitwa Tabu Martin, ni mkazi wa Nyampande. Nazungumzia kuhusu kulipwa nyumba zetu ambazo tulizuiliwa kuziendeleza na mpaka zikabomoka, na hakuna chochote kinachoendelea, na mpaka sasa hatujalipwa kitu chochote. Tumeomba msaada kila aina, tumejitahidi, lakini hatujapata msaada wa aina yoyote mpaka muda huu. Na mpaka sasa tunaomba viongozi watusaidie, kwa sababu nyumba ilifika hatua mpaka zikaanguka, na ilipoanguka nyumba nikaenda kupanga. Takriban miaka 15 sasa hivi niko kwenye upangaji, nimeshindwa hata kuanza jengo upya. Kwa hiyo tunaomba msaada, tusaidiwe kulipwa ili kusudi tujenge nyumba zingine, au vinginevyo kama tunaruhusiwa kuendeleza pale basi tuendeleze.
Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Pius Nyambui. Ni mkazi wa Nyampande. Kama wananchi wa Nyampande, barabara hii imetuathiri sana kwenye maisha yetu kwa sababu barabara hii imejengwa toka 2008 na uthamini ukafanyika na watu wakathaminiwa na wakajua nini wanalipwa, lakini cha kushangaza yani danadana imekuja kuendelea hapa sasa. Yani kwa kweli watu wamekuwa masikini kwa sababu mitaji waliokuwa nayo walilazimika kujenga nyumba nyuma ya zile ambazo wameambiwa wabomoe. Lakini bahati mbaya sana wananchi hawa walikuwa ni waaminifu sana kwenye serikali yao, kwa sababu muda wote mpaka umefika leo wao walikuwa wanaamini tu kwamba watalipwa, lakini kumbe hawakujua kwamba kuna watu walilipwa halafu wao hawakulipwa. Nikawa nimempigia katibu wa mbunge kwamba hili swala likoje, ndio akaniambia njoo ili ofisi ya mbunge sasa iandike barua kwenda kwa nani? Kwa mkuu wa mkoa. Basi akawa ameiandika barua kwenda kwa mkuu wa mkoa, na bahati mbaya au nzuri alinipa mimi ndio nikaipeleka. Ndio ikafikia hatua ambayo leo tumefikia. Nafikiri mkuu wa mkoa akawa amewaagiza sasa TANROADS yani kuja kukutana na sisi, lakini TANROADS kuna barua ambayo tuliwaandikia hakuna alichojibu, kwa sababu wanafahamu nini kilitokea. Kwa hapa lilipofikia mimi nafikiri nitoe wito tu kwamba kwa viongozi sasa ambao wanalo hili swala walishughulikie lifike mwisho, nikiwezekana sasa, ikiwezekana walete uthamini mpya ili watu wawalipe kwa thamani ya leo, kwa sababu kama mtu angekuwa amelipwa kile kipindi, maana yake angekuwa amejenga nyumba, amenunua kiwanja, ameendelea, maendeleo yake yako mbali. Hivi ninavyokuambia kuna watu wamefanikiwa kujenga vijumba kule nyuma, mtaji ukaisha, sasa wamebaki kuwa maskini, nyumba zinaanguka, hawezi kujijenga.
Yani swala hili hatua zichukuliwe mapema ili kumnusuru mwananchi ambaye ameteseka miaka 10 na kitu.
Kwa majina naitwa Nasibu Saidi Kabisi, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Nyasenga. Huu mgogoro wa fidia ya barabara umeanza 2010 walivyoanza kulipwa. Kipindi hicho mimi nilikuwa raia wa kawaida tu, sikuwa mwenyekiti kipindi hicho. Pia hata mimi nilishiriki nyumba ya kwetu walivyokuja kufanya tathmini, mimi ndio niliyesimama kupigwa picha pale. Malipo yalipotoka yakaanza kulipwa kwa kurukaruka, wamelipwa hapa wakarukwa, lakini tathmini tulishafanyiwa. Mimi kipindi hicho sema uelewa ulikuwa mchache, sijui na ujana. Sasa kipindi hicho nikienda kule, bahati nzuri walikuwa wanashiriki kuja ofisi ya TANROADS, ukienda wanakuja kupima, wakipima wanaondoka, majibu upati. Sasa tumeenda, baadaye tunawafuatilia hivyo, wanakuja wanapima wanaondoka, hatukuwa na majibu ya barua. Sasa baadaye tukapata mtu akatuambia ofisi kama hizo ni za kwenda na barua. Sasa hiyo 2000 na nilivyokuwa sasa ni mwaka 2010 na 2010 na 2019 mwanzoni pale sijawa mwenyekiti, ndio nikaanza tena kufuatilia na wenzangu wote tulikuwa tunadai. Tumeenda ofisi ya ardhi Sengerema, wakatupa ushirikiano, tukaenda TANROADS tukawaandikia barua, wakatujibu kuwa kwamba hizo nyumba zote zimelipwa, hawadaiwi. Lakini tukiangalia sasa nani waliyemlipa? Hayupo waliyemlipa, wameruka. Tunaenda kuambia sisi, jamani, wananchi wanalalamika hivi, njoni mtupe basi majibu ya kuridhisha. Mpaka nilivyo mwaka 2019 hiyo ukatokea uchaguzi, ndio nikawa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Sasa mimi nikawa nasimamia tena upande wa serikali ya kijiji ili wananchi wetu wapate haki yao ya msingi. Lakini tulikuwa tukiwaandikia barua tunawauliza watujibu, hivi huyu astahili kulipwa kwa sababu gani? Ndio malalamiko haya yameanza, tukapeleka kwa mkuu wa wilaya, kwa ofisi ya mbunge, ndio tumeenda kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa amewatuma TANROADS kuja kusikiliza leo tarehe 13, jana tarehe 14 nikawa nimepigiwa na injinia Sanga wa TANROADS, akaniambia, mwenyekiti, kesho mimi ni mgeni wako, tarehe 13 nakuja kwako hapo saa 5, nataka nije nisikilize mgogoro wa wananchi na TANROADS. Ndio tumempokea, tumemwonyesha site, tumezunguka, waliolipwa, nyumba ambazo hazikulipwa wamepima, ndio tunategemea majibu mazuri kutoka kwao mpaka leo hii.
Mimi naitwa Levi Mweli, katibu wa mbunge jimbo la Sengerema. Katika eneo hili la vijiji viwili vya Nyampande na Nyasenga kuna mgogoro wa siku nyingi, lakini ifikia mahala wananchi wa sehemu hii wakakata tamaa baada ya mbunge kupatikana kuchaguliwa Mheshimiwa Tabasamu. Wananchi hao walileta malalamiko yao katika ofisi ya mbunge na mbunge akaamua kulifuatilia kwa karibu. Na kitu kinachoshangaza zaidi ni kwamba leo hii tumekuwa na uongozi wa TANROADS mkoa, wameenda wenyewe na kujionea malalamiko ya wananchi kadiri yalivyo. Wameona watu walivyorukwa katika safu hiyo hiyo, mwingine karibu na mwingine karukwa. Lakini kibaya zaidi ni kwa nini iwe Nyampande tu watu ambao wamezulumika? Sehemu barabara hili imetoka Usagara mpaka Geita, lakini sehemu ambayo imedhulumika ni hapa hapa Nyampande, na ushahidi umejionyesha wazi kabisa kwamba watu hawa wamedhulumika, na ndio maana hata wao wenyewe hao viongozi wa TANROADS, watendaji wa TANROADS hawakuja na documents. Kinachofuatia kwanza sasa hivi Ule uhalali wa jinsi walivyopunjwa uonekane, lakini value ya tangu 2008 hadi sasa watu wamekaa idle bila malipo yao, nadhani kitafikiriwa kwa karibu zaidi. Thamani imeongezeka, itabidi wafikiriwe hawa watu kwanza, wamepata shida, tabu nyingi, wamepata usumbufu, na huo usumbufu lazima ulipwe, vinginevyo haitawezekana. Nadhani tunajua Mheshimiwa mbunge atawatetea wananchi wake ili haki zao ziweze kulipwa kwa mujibu wa sheria. Asante sana.